Yesu asifiwe. Ninakukaribisha tena katika neno la siku, hususan katika siku hii njema ambayo Mungu ametupatia. Mungu akubariki, karibu sana. Leo katika neno la siku tuna ujumbe unaosema amka alfajiri. Amka alfajiri. Katika Zaburi ya 57 nasoma mstari wa 8 na wa 9. Zaburi ya 57 mstari wa 8 na wa 9. Amka utukufu wangu, amka kinanda na kinubi. Nitaamka alfajiri. Nitaamka alfajiri. Maana yake nini? Hii ni ahadi ya mwamini. Hii ni ahadi ya Mkristo mbele za Mungu. Huku ni kujitoa kwa hiari ya kwamba nitaamka alfajiri na mapema. Tunaamka alfajiri na mapema ili tufanye nini? Katika mstari wa 9 anasema, E Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa. Kusudi la kuamka alfajiri na mapema kwa Mkristo ni kwa ajili ya maombi. Kusudi la kuamka alfajiri na mapema kwa wana wa Mungu ni kwa ajili ya maombi. Tunapaswa kuamka mapema kabla giza halijakwisha. Ikiwezekana amka saa 9 kwa maombi, amka saa 10 kwa maombi, amka saa 11 kabla ya mapambazuko, ili uweze kuwa na ushirika na Mungu wa maombi kwa ajili ya siku hiyo. Unaombea familia yako, unaombea kazi zako, unaombea biashara zako, unaombea mipango yako, unaombea hata ahadi ambazo watu wamekuahidi kwenye mwezi huo, kwenye wiki hiyo, au kwenye siku hiyo. Wakristo hatupaswi kuwa ni watu tunayelala mpaka saa 2 asubuhi hatujaomba. Wakristo hatupaswi kuwa ni watu ambao unaamka saa 4, na hasa Wakristo vijana wanachelewa kuamka, na hasa inapokuwa Jumamosi, siku ambayo pengine hawaendi skuli au hawaendi shule, wanalala mpaka saa 5, saa 6. Maandiko yanasema nitaamka. Unaweka ahadi mbele za Mungu mwenyewe, unajikomiti wewe mwenyewe kuamka mapema kwa ajili ya maombi. Anasema nitaamka alfajiri na mapema ili niweze kumshukuru Mungu. Mungu alikuwa anatoa mana, chakula maalumu jangwani. Lakini kitu cha ajabu, ile mana jua likianza kutoka na yeyuka, huwezi kuokota tena. Ilikuwa inapaswa kuokotwa mapema. Manake nini? Manake Mungu anataka Mkristo awe na ushirika na yeye kwa ajili ya riziki yake mapema alfajiri, kungali giza bado. Na Mungu ukishamalizana naye gizani, kwa maana kwenye maombi ya usiku wa manane alfajiri, wewe asubuhi ni kwenda kupokea baraka zako. Tukisoma katika Marko sura ya 35 tunaona mfano na kielelezo cha Bwana wetu Yesu. Marko, samahani, sura ya kwanza, ni sura ya kwanza mstari wa 35. Maandiko yanasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Huyo ni Yesu. Ikiwa Yesu aliyezaliwa pasipo baba aliamka alfajiri na mapema akaomba, ikiwa Daudi aliyekuwa mfalme, samahani, mtu mwenye shughuli nyingi, aliamka mapema kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kwa ajili ya kuanza siku katika ushirika na katika uwepo wa Mungu. Mimi na wewe tunayesema kwamba tuna kazi nyingi, tumechoka, hatuwezi kuamka, ni kina nani? Kama kwa kiwango cha mfalme Daudi aliamka alfajiri na mapema, na anasema nitaamka alfajiri na mapema.
Kwa kiwango cha Yesu, mapema alfajiri aliamka akaomba. Ni zaidi sana mimi na wewe. Mwaka wa 2021, napenda nikutie moyo uwe unaamka mapema kwa ajili ya maombi, uamke mapema kwa ajili ya kushukuru, na udumishe iko kiwango, isiwe leo naamka kesho uamki. Ujishurutishe we mwenyewe, ujilazimishe, ujinidhamu kwamba nitaamka muda huo. Kama umeweka alarm, kama kuna mtu anakuamsha, ukiamshwa mara moja, amka uombe. Ukisikia alarm inakuamsha, amka uombe. Sio tena wewe mwenyewe ulitega alarm saa 10 kuamshe, alafu alarm inaanza kulia, unapeleka tu mkono kwenye simu chwa, alafu unaendelea kulala. Hiyo utakuwa umejikosea wewe mwenyewe. Mungu akubariki kwa ajili ya siku ya leo, na ninakutakia mema, nakutakia baraka, nakutakia heri. Mungu akufanikishe. Ni mimi mtumishi wako Pastor Gaudence Pius Mihungo kutoka hapa Zanzibar. Asante sana.